Ili uwe wa kwanza kutizama video zetu, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu na pia kutani on notification. Asante.
Tumeingia kwenye sakata zito sana ambalo linahusu familia ya mtu mzima Diamond Platnumz pamoja na Queen Darleen pamoja na babake ambaye kiukweli sakata ni limekuwa kubwa sana, na tunaweza tukasema issue ambayo imeendelea kutrend sana kwenye mitandao ya kijamii ni ile ambayo inamhusisha baba na Diamond Platnumz. Kama tunavyofahamu, Diamond Platnumz ni mmoja kati ya wasanii ambao wamekuwa wakifanya vizuri sana nchini Tanzania. Sasa babake amekuwa ni mtu ambaye akitizama sana na vyombo vya habari vimekuwa vikimfuatilia sana kwa issue nzima ambayo tuliweza kukuletea hapo awali. Diamond Platnumz aliweza kuzungumzia kuhusiana na yeye kuweza kumhudumia babake kwenye swala zima la matibabu na vitu kama hivyo. Kama unakumbuka, babake na Diamond Platnumz aliweza kupata matatizo ya mguu na design kama ilikuwa anatakiwa akatwe mguu ili aweze kupona, lakini kulikuwa kuna mchango ambao unahitajika, gharama ambazo zilikuwa zinahitajika kwa ajili ya yeye kupata matibabu. Lakini mambo ambayo yaliweza kuendelea kwenye mitandao ya kijamii kiukweli yalikuwa ni makubwa sana, kwa sababu ilisemekana kwamba Diamond Platnumz ameshindwa kumsaidia baba yake kuweza kupata matibabu na vitu kama hivyo, na issue kubwa iliweza kutrend sana kwenye mitandao, na Diamond Platnumz aliweza kuhojiwa na moja kati ya kituo cha television na kusema kwamba yeye waga anamsaidia baba yake na ikitokea, kwa sababu ni mmoja kati ya watu ambao hajaishi nao kwa muda mrefu na vitu kama hivyo, kwa sababu tunavyoelewa Diamond Platnumz aliweza kulelewa na mama yake mzazi, design kama hakupata malezi ya baba. Sasa ni moja kati ya issue kubwa sana ambayo imeendelea kusumbua, lakini kuna issue ambayo imetokea pia na kiukweli imekuwa kubwa sana baada ya baba yake na Diamond Platnumz kuweza kulalamika tena kuhusiana na issue nzima ambayo imekuwa ikimuhusisha yeye. Design kama tuliweza kusikia kwa Queen Darleen ambaye aliweza kusema kwamba yule sio baba yake na vitu kama hivyo. Sasa ameweza kufunguka na kusema kwamba mambo ambayo anayafanya sio mazuri, kwa sababu ni vitu ambavyo wamekuwa wakimsingizia, na hata ameweza kufikia hatua kubwa sana ambayo kiukweli imeweza kutengeneza story kubwa sana na imemake headline sana kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na familia hii hapa ambayo imekuwa ikitizamwa na watu wengi sana. Kiukweli ni moja kati ya issue ambayo imewagusa mashabiki wengi wa tasnia ya muziki, kwa sababu tunavyoelewa mtu mzima Diamond Platnumz amekuwa akifuatiliwa sana na watu wengi, kwa sababu ni mmoja kati ya wanamuziki ambao amekuwa akifanya vizuri sana kwenye tasnia ya muziki. Sasa bwana, babake ameweza kufunguka na kusema kwamba atawafungulia kesi. Design kama ni moja kati ya issue kubwa sana sana ambayo inaweza ikamchafua Diamond Platnumz, kwa sababu tunafahamu ni msanii na CV siku zote waga inachafuliwa kwa muda mchache. Kama unakumbuka, mwanadada Hamisa Mobetto aliweza kuichafua CV ya Diamond Platnumz kwa ile issue ambayo ilikuwa ni ya mtoto wake, kwa sababu aliweza kuingia kwenye mitandao ya kijamii na kuweza kuandika mambo mengi sana ambayo mpaka leo watu wanayakumbuka na watu wanayaongelea, kwa sababu moja kati ya issue kubwa ambayo ilikuwa inamuhusu Diamond Platnumz ni kwamba alishindwa kukubali ule ujauzito na kumlea mtoto, na mambo ambayo yaliendelea kutrend kwenye mitandao ya kijamii watu wameendelea kuyazungumzia sana. Sasa kwa baba yake kuweza kufungua kesi kuhusiana na issue nzima ya Diamond Platnumz pamoja na Queen Darleen kuweza kuendelea kumsumbua na kumwambia maneno ambayo sio mazuri, kiukweli ni moja kati ya issue ambayo tunaweza tukasema kwamba inaweza ikaharibu CV ya Diamond Platnumz, kwa sababu ni mmoja kati ya wasanii ambao wamekuwa wakifanya vizuri sana, na mpaka sasa tunaona kwamba Diamond Platnumz ni mmoja kati ya watu ambao wanatangaza, ni ambassador wa Pepsi, moja kati ya kampuni kubwa sana ambayo limekuwa likifanya vizuri. Tunaona kina Messi ambao wamekuwa wakitangaza na wamekuwa wakifanya vizuri, na kampuni ile hapo ni kampuni kubwa sana duniani kiujumla. Sasa issue ambayo imeendelea ku trend sana ni hapo ambayo baba yake na Diamond Platnumz anataka kufungua kesi. Je, Diamond Platnumz anaweza akahudhuria kwenye hiyo kesi ambayo baba yake anaweza akaifungua, pamoja na Queen Darleen ambaye tunafahamu ni mtu na kaka yake. Kwa hiyo ni moja kati ya issue kubwa sana ambayo inahusisha familia ya Diamond Platnumz, na mpaka sasa mama yake na Diamond Platnumz hajaongea kitu chochote, na ni moja kati ya kitu ambacho tunaweza tukasema kwamba kinaweza ikawa serious sana, kwa sababu baba ameweza kufunguka na ameongea maneno mengi sana, lakini kubwa Zaidi ni lapo la kufungua kesi ambayo itawahusisha mtu na dada yake na Diamond Platnumz pamoja na Queen Darleen. Kikweli moja kati ya issue kubwa sana. Nataka nikukumbushe tu kwa wewe ambaye haujasubscribe kwenye YouTube channel yetu, ufanye kubonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe na kutana notification ili kuwa kwanza kupata update zote kama hizi hapa. Dondosha pia komenti yako kwenye section ya comment, utuambie hii hapo kwa upande wako imekaaje kuhusiana na issue nzima ya babake na Diamond Platnumz kuweza kufungua kesi. Je, Diamond Platnumz anaweza akahudhuria hiyo kesi au mambo yatakaaje? Mimi na sign out until the next time.
Ili uwe wa kwanza kutizama video zetu, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu na pia kutani on notification. Asante.